Kama tulivyoona utovu wa usalama kwa vijana wetu katika eneo letu la Old Town, tunaona unaanza kukosekana kama tulivyoona katika media. Sasa je, labda utatuambia nini kuhusu suluhu ya jambo kama hili?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kwa hakika Ustadh Abu Shuraim amesema hapa kikao kimefanyika hiki, lakini nataka kujua sababu yake, naweza kusema ya utovu wa usalama. Mimi bado nitalia kama nilivyolia pale. Kuna issue ya mambo ya drugs. Drugs zinakuwa zinauzwa kama vile maduka ya wholesale ama retail, zinakuwa zinapatikana kila mahali, na nimesema pia pale OCPD anasema sasa tuanze mwanzo mpya, wacha alokwisha akakwisha, lakini mtu anashikwa na evidence, anashikwa na drugs, na askari mwenye, si mtu ameelekeza, askari mwenyewe anashika, akifikishwa kule ndani baada ya siku 3 anarudi. Je, sisi tutakuwa na imani na sehemu kama zile? Hatuwezi kuwa na imani. So hii utovu wa nidhamu utazidi kuendelea. Kisha alafu upande mwingine naweza kulia na kazi. Kazi, twaomba serikali rudisheni kazi mtaani tafadhali, angalau vijana wapate kujishughulisha. Tumeona wakati wa lockdown hakuna uhalifu umefanyika pale, watu walikuwa busy. So twaomba murudishe ile kazi na angalau vijana wapate ajira inshallah. Hii uhalifu haitatokea na imani sana. Naam.
Moja kwa moja nataka utuambie maoni yako au solution kuhusu vijana wetu ambao hivi sasa tunaona waanza tena kuibuka kufanya uhalifu, labda tufanye nini?
Wenyewe wakwambia ni kama mayatima tulisahauliwa huko nyuma, mstari wa kila kitu kitakachotokea kwanza huko nyuma. Sisi wacha nitoke nje ya mada kidogo. Juzi tulipata mkasa ambao ni wa ajabu, hawajawahi kuleta ule mkasa mpaka tukabeba maiti karibu 7 na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Aweso Abdushakur, mkazi wa Old Town. Hivi majuzi kusema kweli kumetokea tukio ambalo si zuri kwa upande wa kiusalama, vijana wetu, watoto wetu ambao ni wadogo.
kila mmoja wetu akang'ang'ana kivyake, kila mtu wetu akang'ang'ana kujaribu kusaidia, lakini mpaka sasa katika ule mkasa sijaona solution ambayo ilitokea mpaka sasa ya kuwa pengine kuna kesho na kesho kutwa kutatokea mkasa kama ule nyumba nyingine.
Sasa kusema kweli, usalama kweli umedorora, jambo la kwanza. Naona watoto kwa wameanza kutulia, sasa wameanza kurejea tena. Sasa sijui kwa nini, ndio maana kafanyika hapa hichi kikao hapa, kwa sababu ile kuvamiwa mtalii na watu wamevamiwa kadha kwa kadha kadha, visa vimeripotiwa.
Je, tutakuwa tumejisaidia vipi ama tumejipanga vipi kupambana na jambo lingine kama lile, angalau kesi zilikuwa 7 zitoke 2.
Sasa mimi ninaloonelea jambo la kwanza, kama hawa vijana wataweza kujisalimisha mbele, pengine kuna matatizo fulani wanapitia, kwanza wajisalimishe mbele kwa chifu ama kwa vitengo vya kiusalama, jambo la kwanza.
Hilo ni jambo muhimu kwanza, hilo ni jambo muhimu. Tutafute solution ya kuwa ikiwa patatokea kitu kama kile, mkasa kama ule, moto uliotokea kati yetu tusisahau, tujaribu kuangalia ikitokea kitu kama kile tena, tuwe tutapata solution ya kupelekea.
La pili, wale wazazi wa hawa watoto kama wanaweza kufuatiliwa, waongelewe watoto wao, kwa sababu mimi naona kusema ukisema utaua, kuua si suluhisho bado. Suluhisho mfuate yule mzazi, mtoto wako anapitia kadhaa kadhaa, sawa, imefanyika mara kadha kadha, lakini tusichoke kama wanajamii, tusichoke kama ofisi ya chief, tusichoke kama maimamu, tusichoke kama wazee, mabalozi na kila mmoja.
Turudi sasa kwenye usalama. Sisi tushukuru Mungu, kile kitendo kilitokea jana ilikuwa kuna ajali, kuna CCTV camera, kuna CCTV camera zilitoboa, tukapata kuidentify vijana ni kina nani, na lile tendo limefanyika.
Alkhas nikijaribu kukoti msemo, usalama ni jukumu la kila mtu. Usalama ni wa si mimi peke yangu ama mtu fulani, kila mmoja anahusika kwenye jambo la kudumisha usalama.
Kuna matendo mengi hapa Old Town bwana OCPD yanafanyika, lakini hata watu walitetemeka, waliogopa kwenda kuripoti, kuleta ushahidi, tafuta sijui watu wanaogopa, naona labda akija kwake wale magango watarudi tena kufanya nini, kumfanyia kisa.
So jambo la kwanza nimesema hilo, la kuendelea la jambo lingine, watoto hawa kama ni dropouts warejeshwe shule, kama pengine kama na kibarua watafute kibarua wafanye.
Mimi bwana OCPD, hili jambo langu la mwanzo na la mwisho.
Pia jambo lingine pia, kama hawa watoto pengine kama wazazi wamesema wameshinda, basi waende karipoti kwa vitengo vya kiusalama kwamba watoto bwana wametushinda.
Mimi ningependa huu mkutano kama huu ama kuandamana vile ulivyosema kila mwezi, Mungu atakapenda, katika mwandamano huu ambao unaofuata sasa, mimi nimekuja na agenda ya kusema kuwa hizi
Lakini hivi ikiendelea hivi itakuwa si uzuri na kuharibika usalama. Pia kuna haribu hali za kibiashara, tunaharibu ile hadhi ya mji wa kale Old Town, tunaharibu hadhi ya kale. Old Town inajulikana kwa miaka mingi katika historia kwamba ni eneo, ni mahali kwenye usalama, mahali kutambulika national na globally pia, dunia nzima inajulikana Old Town ni mahali penye usalama kamilifu.
street zote ambazo ni main street ambazo ziko hapa kwetu Old Town, nitatengeneza zile plastics ndani ya zile plastic nilizosema area hii nitahakikisha
Shukran wa jazakallahu khair inshallah.
Waalaikum.
kama area hii kuna mtani fulani namba yake ya simu itakuwa, hizo vibao zitazunguka katika hii mitaa yetu ya Old Town.
Hali yako? Alhamdulillah. Moja kwa moja sijui utatuambia nini kuhusu hili tukio au utatupa mwongozo gani kuhusu tukio hili la vijana wetu hivi sasa wameanza kuebuka na kufanya uhalifu.
Pengine kuna jambo litakafanyika, mtu anaogopa kupiga simu emergency, ataona kuna alarm, kuna kibao cha namba ya OCS ya
Solution labda ni kitu gani?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
chief pale, atakaa kando, atapiga simu, atasema naona kuna hatari itakafanyika, hebu njooni mahali fulani msaidike.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Hussein. Tukio lililotokea hivi majuzi ilikuwa tukio cha kusikitisha kweli, na kusema ukweli ilikuwa something it's an issue that was ready to burst.
Sijui ni idea nzuri ama ni idea mbaya. Kwa hayo machache au mengi, Mungu awabariki, nawatakia siku njema na nawapenda nyote watu wangu wote.
Ilikuwa ni solution yake naiona haswa mimi ni kwamba lazima kwanza tuwe na ushirikiano baina yetu na security officers, na pia lazima pia tujue vijana wetu haswa hao vijana wanaishi na sisi, na hao vijana tunawajua vizuri one by one, na langu ni kusema kwamba tukae na wao ili tusimamishe janga hili la ukora na uwizi na uvamizi.
Asante sana wote ambao mmenena, na yangu ni kumalizia. Kwanza kabisa tumeshukuru wote ambao umeongea. Tukianza na Mama Shamsa.